Kwa jina naitwa Philbert Kabago, ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza. Kuelekea kilele cha Simba Day tukaona si mbaya kwamba siku ya leo tuje benki ya damu hapa Bugando kwa ajili ya kuweza kuchangia damu. Na kilichotusukuma, tunaamini kwamba tunapochangia katika benki ya damu tunahudumia mikoa kama sita kwa kanda hii ya Ziwa. Na tukasema kwamba ni vyema kwa kanda nzima basi kutoka Simba wakawa tumeshiriki katika kuwapatia damu, na ndio kikubwa, na imekuwa tofauti na kusema labda twende katika hospitali moja kuipelekea yenyewe kama yenyewe, maana tutakuwa tumewapa hospitali kama hospitali, lakini tukaona ni vyema tuje benki ya damu kwa ajili ya kuweza kuchangia kwa kanda yote iweze kupata kile ambacho kinatokana na wanasimba mkoa wa Mwanza. Lakini lengo na kupeleka ujumbe kwamba kuna watu wanaumwa na uhitaji wa damu, na sisi kama wanadamu tunahitaji pia kuwachangia, kuwasapoti kwa ajili walau kunusuru maisha yao. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetusukuma na kuweza kuja hapa kuweza kuchangia damu. Mwitikio umekuwa mkubwa, tunashukuru wale ambao wameweza kujitokeza na tumeona wamehamasika, tofauti na wengine ambao walikuwa wana hofu na vitu kama hivyo. Tumeona wamekuja, na kikubwa niseme ni washukuru kwa mwitikio mzuri na kuweza kuja kuchangia, na vile vile nitoe wito kwamba tusiishie tu kwenye kilele cha Simba Day. Tunapopata nafasi matawi mbalimbali tuje kwa ajili ya kuwachangia damu ndugu zetu. Tunaambiwa kwamba kuna uhaba wa damu sehemu mbalimbali, kwa hiyo ndugu zetu wanahitaji damu. Kwa hivyo ni vyema tunapopata nafasi, na pengine isiwe tu kwa wanasimba, hata timu nyingine mnapokuwa na nafasi basi tukumbuke kufanya mambo muhimu katika jamii, ikiwa pamoja na tukio kama hili la kuja kuwachangia damu ndugu zetu wenye uhitaji wa damu.
Naitwa Ramadhani Hussein Bagasha. Yaani sisi wajibu wetu ni kitu ambacho tayari kilishakaa kwenye damu, kwamba kile inapofika Simba Day lazima huduma turudishe kwa wananchi. Kwa hiyo uchangiaji wa damu uko ndani ya damu, ni lazima tutafanya miaka yote mpaka siku za mwisho. Wanasimba wote ni kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wanaopata ajali, wakina mama wanaojifungua kwa matatizo, wanaotaka kuongezewa damu.
Kwa majina ninaitwa Mariam Shebani Kaparamba. Kwa sasa ni mkazi wa Mwanza, pia ni mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club na mhamasishaji wa timu yangu ya Simba Sports Club. Swala la kuchangia damu ni swala ambalo ni la mwendelezo katika timu yetu ya Simba. Tulianza jana wala juzi. Huwa tunaguswa sana kuwachangia wenzetu wenye uhitaji wa damu na mahitaji mbalimbali ambao wanakuwa wamepatwa na matatizo. Sio kuchangia damu tu, bali huwa tunachangia na wale watoto ambao ni watoto yatima, watoto ambao waliachwa na wazazi wao. Kwa hiyo pia huwa tunafanya hilo zoezi kwa ajili ya kuwatembelea watoto yatima na kwenda kuchangia damu kwa wenzetu wenye uhitaji, wanaohitaji damu.
Tunashukuru wanasimba wengi tumejitokeza katika kuchangia damu katika benki ya damu maeneo ya Bugando. Sisi ni wanasimba ambao tuko matawi mbalimbali, tumefika maeneo haya kwa tumekuja kujumuika na zoezi hili kama Simba taifa lilivyosema kwamba Simba Day lazima wanasimba wote mikoa mbalimbali na matawi mbalimbali. Tumeshirikiana na viongozi wa mkoa wa Mwanza kuja kuchangia damu katika benki ya damu. Wanasimba wote wa matawi kanda hii au mkoa wa Mwanza ambao tumejumuika na watu wameitikia vizuri katika uchangiaji wa damu katika benki ya damu kituo cha Bugando, ambapo kwamba watatusaidia watu wengi sana na watu wengine watakaopata shida.
Kwa majina naitwa Baton Zakaria Mbega, ni afisa mhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama ofisi za kanda. Tumetembelewa leo na wanachama wa Simba kwa ajili ya zoezi la uchangiaji damu ambalo limefanyika hapa kituoni kwetu. Wamefika hapa kwa ajili ya uchangiaji damu kuanzia majira ya asubuhi mpaka muda huu. Tunashukuru sana, wamejitokeza wanachama wengi sana, lakini waliofanikiwa kuchangia damu siku ya leo ni wanachama zaidi ya 23. Ni jambo la kushukuru sana, tunaendelea kuwapongeza kwa jambo hili ambalo wamelifanya, lakini pia tunaendelea kuwasisitiza viongozi wa Simba waendelee na moyo huu huu ili kuendelea kuhamasisha wanachama wao kuweza kurudisha kwenye jamii. Tunashukuru sana na tunawahimiza waone kwa awamu nyingine pia, kwa wakati mwingine waendelee na zoezi hili. Kwa vilabu vingine pia tunaendelea kuwaasa waige mfano huu ambao wanasimba wameufanya leo. Wamechangia damu hizo, kiasi kilichopatikana ni kiasi kikubwa sana, au uniti zilizopatikana ni uniti nyingi sana, zitaenda kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo tunawaasa na vilabu vingine waige mfano huu, wachangie damu pia, waendelee kuokoa maisha ya wenzetu.